Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, tupo maeneo ya Mbezi kwa Msuguri huku maeneo ya Mbezi kwa Msuguri tumekutana na Mchome baada ya mchezo, baada ya mtanange mkubwa sana wa Simba Sport Club pamoja na Wydad. Bwana Mchome, hali halisi nadhani umeiona. Tuzungumzie kipindi cha kwanza ambacho nyie mlikuwa mnaongoza kwa upande wa position. Kipindi cha kwanza umekionaje na ulitegemea haya kutokea, haya ambayo yametokea?
Mi kwanza labda niwatoe tu shaka wapenzi watazamaji. Yaani hichi kipigo cha leo mi nilikitabiri na nilikitegemea na niliamini kabisa Simba tusingekuwa na uwezo wa kumfunga Wydad nyumbani kwake. Sema muda ulivyokuwa unaenda palikuwa kuna mengi yananishangaza. Ushanielewa? Ukiangalia mpira wa leo bwana, tulijitahidi sana kucheza. Yaani Simba leo imetuuma sana. Ingawa nasema kwamba goli la dakika mwishoni ndio lenye utamu, lakini goli la leo bana limetuumiza. Hakuna shabiki wa Simba ambaye amefurahia matokeo. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa nishaanza kuona kwamba huenda kile nilichokitabiri kinaanza kuwa uongo, lakini kiukweli tumefungwa magoli yale yale kila msimu. Magoli tunayofungwa Simba ni magoli yale yale. Yaani leo tumefungwa na timu dhaifu kwenye kundi. Unajua Wydad ikacheza na timu mbili, hajapata sare, hajafunga goli hata moja. Lakini leo maiti imefufuka. Ule mnyama alikuwa anasema Ahmed Ally amelala, ameamka, ametuamkia sisi, ametukanda. Kiukweli naweza nikasema kwamba Jasiri kaumaliza mwendo.
Ha?
Jasiri kaumaliza mwendo. Yaani Simba hii kaumaliza mwendo. Yaani sidhani kama kuna nafasi tena ya kufuzu.
Bwana Mchome, mbona unaelekea kukata tamaa kabisa wakati bado una nafasi, bado mechi zipo za kucheza?
Tumekaza dakika 93. Tumeachia sekunde 2. Yaani ule mpira kwa ukitoka umeisha. Sawa, tumeshindwa kujipanga vizuri. Faulo imepigwa, wale jamaa wako peke yao, mabeki wote wamekaa sehemu moja. Kiukweli huo ni uzembe wa hali ya juu sana. Sawa, tunakuja tunaangusha pointi moja. Unajua pointi moja ilikuwa ya thamani sana. Kama leo tungepata pointi moja, maana tungekuwa tuna pointi 3. Shanaelewa, Jwaneng Galaxy ana 4, ASEC Mimosas ana ngapi? Ana 7. Lakini mpaka sasa hivi tayari sakata ya robo finali tunazidi kupiga hatua kurudi nyuma, sio kusongelea. Kikweli imeniuma sana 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 sana. Na labda tujipange tu msimu ujao.
Sio tujipange kwenye mechi zijazo?
Sasa kuna mechi gani tena ya kuitegemea? Kwa sababu mechi ijayo tunaenda kwa nani, tukimaliza Wydad tunamfuata ASEC. Sasa ASEC kwake unaweza kumfunga. Shanaelewa. Kiukweli Jasiri msimu huu kaumaliza mwendo mapema sana.
Bwana Mchome, unasema Jasiri kaumaliza mwendo. Unazungumziaje chemistry kati ya Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh?
Wale jamani kama walikuwa wanafanya makusudi hizi mechi za nyuma, kwa sababu ukiangalia Che Malone na Inonga leo wamefanya kazi yao 100%. Ingawa uchochoro ulikuwa Shomari Kapombe, na sijaelewa huyu kocha ametumia kigezo gani kumwamini Shomari Kapombe. Kama Wydad wangekuwa wako makini, ina maana hii mechi isingefika huku. Umeelewa vizuri? Na niseme ni uimara wa Ayub Rekledi golini ndio umesababisha yote kutokea. Lakini kama Wydad wangekuwa wako makini, hii game ilikuwa imeisha mapema sana. Shomari Kapombe ilikuwa ni uchochoro. Shanaelewa, anamlazimisha Kibu kuja kukaa hadi kwenye box. Yaani winga anakuja kukaa hadi kwenye box, ni uzembe. Shanaelewa. Ukiangalia Shomari Kapombe amefanya makosa mengi ambayo amepelekea sisi kuadhibiwa. Yaani Wydad tu alikuwa kwa makini, tungeadhibiwa mapema sana hii game. Kiukweli Shomari Kapombe wampe thank you mapema, washachoka wale wachezaji. Hebu angalia Saido kule kucheza dakika 90. Kuna vitu vingine vinashangaza. Yaani sielewi, unamweka Moses Phiri bench, unamwanzisha Saido dakika 90. Nikisema Saido ni mshirikina, unaambia Mchome wewe ni chawa. Vinaboa.
Lakini kocha ndo amemwona, kwa sababu kocha ndo huwa anashinda nao mazoezini, ameona kabisa kwamba uwezo wa Saido na ndo maana akampa nafasi hiyo.
Nisikilize, sio kocha ameona, hata na sisi tunaona. Hata waandishi na nyewe mnaona, ifikie hatua mtusaidie kusema. Sawa, kama Saido analoga benchi la ufundi na wachezaji wenzio wasionekane, isemwe ijulikane, anaanzaje dakika 90? Unajua katoka dakika ambazo za nyongeza, unajua ndo ameingia nani, Miquissone. Hadi unajiuliza Miquissone ameingia kufanya nini? Shansoma vizuri. Lakini ukiangalia plani ya mwalimu ilikuwa sio mbaya, lakini Saido anatuangusha, Saido anapoteza sana mipira.
Saido
Ifikia hatua wachezaji tuachane nao. Unajua Saido kama singekuwepo kwenye kikosi Moses Phiri angeanza. Na kama angeanza Phiri tungeweza, unamuona kabisa Phiri hata touch zake anavyojiposition, anavyocheza, unamuona sio mchezaji ana kitu. Lakini wanamnyima Phiri, wanaangania yule yule babu.
Chama angalia anaingia anaonyesha chochote kitu, lakini Chama hapewi nafasi ya kwanza, anaanza Saido. Yaani mimi sielewi, labda huenda ni mchezaji wa kiongozi. Sasa utasemaje?
Mchezaji inawezekana hiyo?
Wa kiongozi, sasa utasemaje? Inawezekana kiongozi aseme mchezaji acheze apate namba, hamna kocha ambaye anza akavumilia ule utumbo kila game, yani kila touch anaogusa anapoteza, afu bado anaanza anacheza dakika 90. Ina maana kocha anaambiwa panga kikosi chako usimtoe. Ya ndio unaweza kusema hivyo kwa sababu hana kiwango cha kuanza. Kwa nini kila game anaanza? Ni mchawi sana, waganga anawajua au ni kiongozi anapanga ile mechi? Mimi sielewi kwa kweli, wananivuruga akili yangu.
Bwana Mchome, unamzungumziaje mtu kama Ayubu Lakred leo the way alivyocheza, na unahisi Manula bado ana nafasi yake pale ambayo akirudi kuna pengo fulani linapatikana akiwa anacheza Ayubu?
Yaani mimi kama ndo unavyosemaga, yani wanaondokaga Simba so wachezaji wenye kiwango kibovu. Wanaondokaga wachezaji wenye viwango vizuri, shida ni ushirikina. Unaelewa?
Shida ni ushirikina.
Uzoshangaa Manula akienda Morogoro, akakaa tu wiki akirudi Ayubu hafai. Yeye ndo namba moja tena. Lakini kiwango cha Ayubu Lakred, hamna golikipa na uwezo wa kumweka benchi pale Simba. Anaonyesha kiwango kizuri na namuomba Mungu asije wakamloga, aendelee hivyo hivyo afanye, atatusaidia hata katika msimu ujao. Yeah.
Dakika 39 kulitokea na penalty pale. Nini kilikuja kichwani kwako baada ya penalty? Ni uzembe au kilikuja ni kwamba ni masuala ya kimpira tu, one mistake one goal?
Ile penalty ni uzembe. Ukiangalia Kibu alivyoicheza ile faulo, kwanza amecheza faulo ambayo sio nafasi yake. Ina maana hadi ile penalty inatokea kuna mchezaji amefanya makosa, hakuwepo kwenye position. Ukiangalia jamaa alivyochukua mpira anageuka hadi Kibu ni ile ndo maamuzi yake ya mwisho aliyoamua. Yule sio beki, zile nafasi za beki. Shomari Kapombe hadi inatokea ile faulo hayupo golini. Ushanielewa? Kwa hiyo ni uzembe ndio umepelekea ile penalty kutokea. Lakini pia nimpongeze golikipa akatimiza majukumu yake. Ila kwa Simba hii kufuzu robo finali msimu huu ni ngumu. Tuache ushabiki, tuseme ukweli. Wachezaji wanacheza chini ya viwango. Kuna baadhi wanafanya majukumu yao ipasavyo, lakini wengine wanacheza chini ya kiwango. Yaani unajua samaki mmoja akioza ni wote wameoza. Yaani mmoja akileta uzembe anaigharimu timu. Wewe angalia kama leo ile nafasi ya Shomari Kapombe kule kule ndo goli limetokea. Yaani Shomari Kapombe ndo amekuwa uchochoro. Ile goli limetokea upande wa Shomari Kapombe.
Na sekunde tu.
Lile yani makosa yote leo kwa Shomari Kapombe. Na sijaelewa kwa nini kocha bado anamwamini. Yule mchezaji alikuwa ashapumzishwa. Israeli alikuwa ashaingia kwenye form. Kwa nini hawamu? Yaani mimi sielewa waganga mwanangu wa Tanzania kuna waganga wanayajua. Yaani mimi wale waganga wa wale wachezaji mimi nikiwapata mimi bilionea.